Welcome to my YouTube channel, na leo nimekuja na video ambayo ni special kwa ajili ya jamaa, nadhani anaitwa Joseph au Alphonse. Aliuliza kwamba yeye alilaza oda delive.com, I don't know, sijui ilikuwa lini au pengine alikuwa anafanya hedging. Alisema kwamba alibuy ikalala na hakuspecify ni siku ngapi, lakini pia alisell ikalala na makato yalikuja kuwa tofauti. Sasa hayo makato ambayo yanakatwa yanajulikana kama swap, okay? Na swap ni makato ambayo yanatokea pale unapokuwa una trade overnight, okay? Una trade overnight. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo makato haya yanategemeana na broker. Kila broker ana makato tofauti, okay? Yanategemeana na broker, hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo broker kama Deriv au Forex Time au Pepperstone au broker mwingine yoyote, Fresh Forex and other brokers wanakuwa na utofauti kwenye swap, kwenye gharama ya swap. Lakini pia inategemea na namba za siku, namba za siku ambazo wewe umelaza hiyo oda yako. Kwa hiyo kama umelaza oda yako siku 3 utakatwa swap ya siku 3. Kama umelaza siku 8 utakatwa swap ya siku 8. Kwa hiyo swap haiepukiki, okay? Kuna vitu vingine kama carry trade and other thing. Kuna swap trading, yani kuna some people wanaitumia swap kutengeneza pesa, lakini this is not normal. In short, kama unahitaji kufanya carry trade is something advanced, okay? Unahitaji kusoma zaidi, okay? Lakini swap tunayozungumzia hapa ni swap ambayo ni makato yanayotokea kwa sababu ya kulaza order, okay? Sababu nyingine inategemea na either hiyo order ni sell au buy. Kwa hiyo broker kama Forex Time kwa mfano unakuta ana swap tofauti, kwa sababu kwenye swala la swap tuna swap za aina mbili, okay? Kuna swap ya short swap na kuna long swap. Nilielezea pia last time. Lakini pia ukienda kwenye page ya Instagram ya Black Forex Group utakutana na hayo maelezo, okay? Na hayo maelezo utayakuta kwenye page ya Instagram ya Black Forex Group ambayo link itawekwa hapo chini. Unaweza ukaona tofauti kati ya short swap na long swap. Short maana yake sell, okay? Kwa wale ambao wamesoma forex basic kabisa, unaposema short unamaanisha sell au bear, okay? Bear, bearish, go short, sell, okay? Ni neno moja. So hiyo maana yake ni swap ambayo inakatwa kwa sababu ya order ya kusell, lakini kuna swap ambayo inakatwa kwa sababu ya order ya kubuy. Sasa hapo buy and selling, it means ni vitu, maana yake hapo you are talking about two currencies, okay? Na hawa jamani kwamba swap ni bei ambayo inakuwepo kwa sababu wewe umelaza order, kunakuwa na changes of spread and other thing, okay? Japokuwa hizo change of spread na value, I mean value ya hiyo currency inaweza ikawa positive kwako, inaweza ikawa positive kwako pia au ikawa negative. Kwa hiyo inategemeana, kwa sababu when you are trading forex, when you are buying or selling, unakuwa na currencies mbili. By any means, kama una euro USD, euro na USD zina vary tofauti. Euro inaweza ikawa overnight imepanda thamani au imeshuka, lakini pia USD imepanda thamani au imeshuka. Kwa hiyo swap za buy na sell zinatofautiana kwa sababu zinakuwa currencies tofauti. Bila shaka tumeelewana mpaka hapo. That's why nikaelezea kitu kinaitwa carry trade. Kuna some people wana trade wanaitumia overnight and they are using swap kama sehemu ya kutengeneza faida, okay? But that is another level of trading. Kwa hiyo Mr. Alphonse au Mr. Joseph, kwenye swala la wewe kulaza order ya buy ukaja ukalaza order ya sell na ukazikuta zime swap ziko tofauti, hiyo ni normal kabisa, kwa sababu it depends na broker, lakini it depends na currencies au pair ambao uli trade it, na that is normal, okay? Bila shaka utakuwa umenielewa hapa mwishoni ambacho nimeelezea. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana. Kwa mfano Forex Time nadhani ukisell ni kama something like 0.48 kwa siku moja, ukibuy ni kama 0. I'm not so sure. So najaribu kukuelezea kwamba overnight trades Zina makato tofauti kutegemeana na either it is a short swap or a buy swap and other factors ambazo nimeelezea. So kwa maswali na kujifunza zaidi unaweza ukafollow page ya Instagram hapo chini kwenye link the description kuna link, click that link. Ni pia unaweza ukajiunga kwa wale ambao wanahitaji kuweka na kutoa pesa kwa M-Pesa, you can click the link below na ukaweza moja kwa moja kwenda kuweka na kutoa pesa kupitia mimi as your F-Pesa Tanzania agent. Thanks for listening. Have a nice